طائر الميمون يا خير قادم فأهلا بالأولى والمكارم. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alitupandisha hai mwaka jana tukaweko hapa tukimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tuko hapa kwa furaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyotuambia Sheikh Hussein Badari, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu uliteka kwa nuru ulienea. Ni kwamba kila mmoja Muislamu amefurahika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulimwengu wote ikiingia Rabiul Awwal utaona mabadiliko. Na usione haya anayofanya kwa nanizioja na maajabu. Itakuwa msikitini watu kupiga matari, itakuwa msikitini watu kuteza. Sanbadara amekwambia katika kasida yake, tukiteza si ajabu, wameteza mahabasha, msikiti wa Habibu waterema na kushasha. Haya mambo usema ni bid'a, ni shirki. Maulidi yamekusanywa ndio akaitwa ila akaitwa maulid, lakini asili ya maulid kila kinalofanywa limefanywa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwe na wasiwasi kwenda kinywa kwenda maulidini ni dhambi. Maulidi yana thawabu adhimu, kila ukinywa pata thawabu. Na dalili ni kwamba ndani ya maulid kitu cha kwanza yasoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani sura Yasin au sura yoyote harfu moja kwa thawabu 10. Zihesabu sura Yasin kuanzia Yasin wa Qur'ani mpaka mwisho ni harfu ngapi? Thawabu za kwanza. Ukia jambo la pili, aswali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Alikuamrisha ni Mwenyezi Mungu akwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu. Sitaki nifasiri aya kulingana na wakati. Aya hii ni maarufu, ni kwamba Mwenyezi Mungu atoa amri kuamrisha ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio hiyo ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli. Ndio kaona zikawa hizi tukanena tuna dalili. Tukia tuacha adhkari. Ukiacha adhkari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi ta'ala yadhkuruna Allah. Mtume akwambia hawakukusanyikana kaumu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu akimcha Mwenyezi Mungu nani msikiti, illa hafathumul malaika, malaika huwafunika. Hapa kuna malaika, kisha uteremka na rahma na malaika kwenda wakimpa Mwenyezi Mungu habari waja wako. Kuna malaika sayaruna, malaika watembea kama tourist watalii, watafuta nini? Yatlubuna majalisa dhikri, watafuta zikao ambazo cha Mwenyezi Mungu. Wakiwa kisikia la ilaha illa Allah, malaika nao keti na wakaenda kwa Mwenyezi Mungu mpa habari, watu tele msikitini ya Rabbi wakusalia Mtume wakutaya. Mwenyezi Mungu auliza, hawa jirani wataka nini? Mbona mle msikitini? Malaika waambia hao waomba pepo, waelinda na moto. Mwenyezi Mungu auliza, wameiona? Wataiona vipi kama waiona? Basi Mwenyezi Mungu ambaye watu wote watawacha peponi. Malaika waambia, wengine walipita tu wakasikiza, wengine wakakaa. Mwenyezi Mungu aambia, hali mbaya mwenye kukaa na vikao hivi. Kisha tukia katika maulid kuna nashida, kasida za imbwa mzuri mzuri za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuimbe kasida ndani ya msikiti tusitoke ndani?
Habibi Kipenzi Muhammad, Mtume Muhammad.
Ni kwamba kitendo hichi kimethubutu Kimefanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasan bin Thabit ilikuwa wakati Makureshi wakimshambulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wamjua kwamba Hasan nyoka. Hasan akipanda mimbari ya Mtume na akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamwambia wa ajmalu minka lam tara katu aini, uzuri wako wewe Mtume Muhammad, ito langu haliyaona, na uzuri wako wewe lam talidi nisa, wanawake hawazaa. Wewe umeumbwa umeepukana na kila aibu, kana kwamba umeumbwa kama unavyotaka. Hawa ni masahaba walimsifu Mtume ndani ya msikiti na Mtume huko, na Mtume mwenyewe alisifu pia kwamba masahaba, lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Akasifa gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kumsifu ilikuwa akiwachuza, hata alipowachuza ni kwamba alikuwa amefurahi. Hapa maulidini kila alochuza kwamba amefurahi. Mmoja aliochuzwa ni Hasan bin Thabit, mmoja ni Ka'b bin Zuhair. Ka'b bin Zuhair aliwahi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi, na ilikuwa ni bingwa wa mashairi. Alipomtukana Mtume akapita mpaka Mtume akahalalisha damu yake, akatoa ofa, akamwambia mpatao Ka'b bin Zuhair damu yake ni halali, amkate. Masahaba kila mmoja ikawa na hamu kumkata Ka'b. Akamwambia hata ukimwona katika nguo ya Alkaaba mtindeni Ka'b. Ka'b ndugu yake akampekea habari, Mtume amehalalisha damu yako hata kwa Alkaaba. Ka'b akaketi akafikiria kaokoka kwa njia gani? Akaona njia ya kuokoka ni kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaja akachunga shiri zake alfajiri kiza kiza, akakimbilia mpaka msikitini na amefunga nija, akaenda mpaka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaswali na Mtume Muhammad salatul fajr. Baada ya kuswali, kaja akafungua nija, akasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsomea abiyati za kumsifu mpaka akasikilia, ala inna rasulallah la sayfu yustallahu bihi min suyufi lhindi lmasrur muhannada. Kaja akamsifu Mtume, akaenda hakika Mtume Mwenyezi Mungu ni upanga katika panga za Hindi zenye kutukuliwa makali. Mtume akamwambia usinene min suyufi lhind, kul min suyufillah. Mtume hapo akamtuza kishali. Baada alikuwa ametoa amri ya uwawe, akatuzwa na kishali kwa sababu ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lililomuokoa ni sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi usibabaike kusikia ni bidia ni nini, lakini ni kitendo kimefanywa na maswahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila kitu kiko kwa kitabu. Tena kwa nini wapiga ngoma msikitini? Twali mwanzo si ngoma. Mtume hakusikia ngoma hata siku moja. Mtume akija Madina alipokewa kwa twali, na Mtume akatoa ruhusa akanena, i'linu hadha nikah wajaluha fil masajid wadribu alayhi bidufuf. Mtume aliwaambia maswahaba, nikaa zenu, harusi zenu zitangazeni msikitini na muzipigie twali. Na Mtume ngoma ilipokuwa yapewa utume alifanya hamu kwa mbaguzi kwenda ngomani na wenzake. Mwenyezi Mungu alimpa usingizi Mtume akalala mpaka jua likampita, hakuwahi kwenda, lakini pale mpaka katika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam limepigwa. Msikiti na kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam bora ni kitu gani? Bora ni kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti umejengwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwa Mtume Muhammad alikuwa hakuna msikiti. Usio ukababaishwa ukasikia maneno mengi ukafikiri kwamba ukisoma maulidi au kuhudhuria vikao hizo wapata dhambi, wapata thawabu. Na kila kinachofanywa katika maulidi Kina thawabu. Swala ya Mtume ni 1 kwa 10. Ukiwa na hamu, ukiwa na hamu, mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atakuondolea kila kitu. Mtume akwambia man salla alayya wahida sallallahu biha ashara, ukimswalia mara moja basi Mwenyezi Mungu humswalia mara 10. Na Mtume ashakwambia man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda tutakuwa pamoja peponi. Kisha amerudi amekwambia wa man baghadhani kana finnar, mwenye kunibughudhu atakuwa motoni. Kuna watu wambughudhu Mtume na huko nena la ilaha illallah, utakuwa huko katika ya ayyuhalladhina wanena mamake Mtume uko motoni, babake Mtume uko motoni. Wewe lako babako ni kozimeni, babako ni mwizi, utakubali? Kisha umeketi umesimama wamkejeli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu ameshamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa utaridhika. Kuridhika kwa Mtume ni kutiwa babake motoni, na wakati wale ni ahlul fitra hawakuwekwa, Mtume ilikuwa hawakutumilizwa na Mwenyezi Mungu kwa maneno wa ma kunna muadhibin, hatukuwa ni wenye kuadhibisha mpaka tutumilize Mtume. Inshallah, ilikuwa ya kunena ni mengi, lakini kulingana na wakati hatutaendelea sana. Maulidi yataendelea na yataendelea mpaka ulimwengu yamalizike. Siku hizi ukiangalia mitandao utaona kina Sudesi ambao si watu wa twarika wasapoti zikawa hizi za watu kumswalia Mtume na kusherehekea na kutoa sada kwa neno hizi ni zikao zema, na ulimwengu mzima wasoma maulidi. Huku tulipo tuko mashimoni, sio tuko katika watu. Tembea uone, ufungue mitandao uone namna gani ulimwengu mzima watu wamesilimu kwa sababu ya maulidi, wengi wameingia katika Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumesikia mazuri, tumefuata mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.